Kuna raya fulani iko inawaka Kiss FM, you guy. I think ilisharudi kwao.
Eh.
Kutoka Nigeria, I think inaitwa Kwame.
Mm.
Kunaishi iko juu yangu jo.
Mm.
So as iko naishi juu yangu, kuna dem pia alikuwa na work Kiss, alikuwa na stage juu yangu.
Mm. Mm.
So mulalaga kama maiti jo.
Mm.
So kuna siku moja by accident nikaamka mapema.
Mm.
Alafu ndio nilikuwa naye at that time, alikuwa anashinda akiniambia watu wako juu au piganga nduru.
Mm.
Nacheki.
Mm.
So siku nikaamka jo mapema kitu kama 6, you guy.
Mm.
Wacha nisikie jo dem na chali wote wako, "Hey!"
Mm.
Yeah. So ndio wache hiyo ujinga, ilibidi mawochi wa threaten kuzo dem alikuwa analipiwa gwa rent na madhake.
Mm.
Mm.
Wali threaten huyo dem wakamwambia wataambia nini yake, wataambia
Mm.
Madhake.
madhake, ndio wakaache ujinga.
Mm.
Hicho kifala ni kifala fulani kwa kinaitwa Kwame, kwa kina
Ah.
Mm.
wakigikis,
Mm.
Yeah.
kwa kinapiga nduru jo mpaka niko kwani hii ni kumba gani unapata ile sio tujaipata.
Ah.
Walikuwa dem alikuwa presenter ama?
Yeah, dem pia alikuwa ka presenter. Acha niangalia.
No, maybe alikuwa do driver.
Alikuwa anaitwa Kwame, anaitwa Kwame Bonsu.
Mm.
Kifala kilisharudi Nigeria jo.
Yeah.
Mm.
Okay.
Ilikuwa hii kifala saizi. Naweza bonga juu yake juu saizi akiishia. So hii fala ilikuwa inapiganga nduru jo.
Yeah.
Hiyo na dem zinapiga nduru. Huyo dem sijui alikuwa.
Dem anapiga nduru naye pia anapiga nduru.
Mm-hmm.
Ilikuwa ni fala jo.
Mm.
Anakaa tu nduru man.
Kwame Bonsu.
But maybe inaweza bonga hivi na
Anakaa tu nduru man you guy.